Wetu mwema, asante kwa ajili ya saa na majira haya tena. Libarikiwe jina lako Mfalme. Asante kwa kuwa umependezwa tena kuturudishia nafasi hii tena. Uhimidiwe na utukuzwe milele. Neema yako itufunike na uwepo wako uwe pamoja nasi, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Naomba tukae. Asante waimbaji, Mungu na wabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi chetu cha tatu. Naona kuna watu wengi hawakuwepo muda. Tuna masomo mazuri, hatuna namna tunaweza kurudi nyuma, lakini lengo la somo ni kufahamu nafasi yako ambayo Mungu amekusudia akufanikishe katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anatumia udhaifu ulio nayo kukukwamisha, kukuzuia kutokufanikiwa kulingana na agano la Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kikwazo cha kwanza tulisema kwenye somo hili ni aina ya chakula unachokula kiroho, na tunataka twende kwenye kikwazo cha pili. Kama ulikuwepo, twende pamoja na mimi. Aina ya chakula. Kikwazo cha pili ni hii: viunganishi ndani ya mtu vinavyomsaidia mtu kutobaki kuwa mtoto. Viunganishi, shetani anatumia udhaifu wa viunganishi. Viunganishi ndani ya mtu vinavyomsaidia mtu kutokukua, kutokubakia kama mtoto au kuwa mtoto. Kile kitabu cha Petro, naomba tuangalie Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, kitabu cha Petro. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro wa kwanza sura ni ya pili mstari mdogo wa kwanza hadi mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Viunganishi ni maana yake ni hii. Ukisikia mtu anakuambia kiunganishi, kiunganishi ni chochote kile ambacho kinaweza kuwa sababu ya afya yako kufikia kwenye lengo la wewe kuwa na afya nzuri. Mtume Petro anasema wekeni mbali uovu wote. Kwa hiyo kuna zaidi ya uovu. Lakini nini sababu ya kuweka mbali uovu wote? Akasema uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aina ya chakula unachokula, viunganishi vyake ndio vitakavyokusaidia kujiepusha na vitu hivyo sasa, ili wewe sasa ukulie wokovu. Mtume Petro anataka aniambie kwamba kama huyu mtu bado ana aina fulani ya viunganishi vinavyomletea kusingizia jambo, hawezi kukua, vitamkwamisha. Na kama vitamkwamisha, lengo la Petro au lengo la Mungu ni vile virutubisho ambavyo vinapitia kwenye neno la Mungu unalolisikia likusaidie kuwa mtu mzima, likusaidie kuondokana na hali yako ya kuvunjika moyo, kwa mfano hali yako ya kujichanganya kwenye magenge yasiyotokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waebrania, kitabu cha Ayubu sura ya 32. Tutarudi kwenye Petro baada ya muda. Tutarudi kwa Petro. Lakini tuangalie Kitabu cha Ayubu sura ya 32. Aina akili maana yake ni nini? Anasema yatamanini. Akili ya mwanadamu sio ubongo. Akili sio ubongo. Akili ni kiunganiko, kiungo kilichoko ndani ya mtu ambacho kimepatikana kutoka kwa Mungu. Biblia inasema mtu alipuliziwa pumzi akawa nafsi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia sura ya 32 kitabu cha Ayubu mstari wa 8. Biblia inasema, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili. Huwapa akili. Huwapa akili. Huwapa akili. Petro kule anasema yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, yasiyopunguzwa virutubisho. Ukisikia maziwa yaliyogoshiwa, maana yake mafundisho yasiyotosheleza kwenye kiwango unachotakiwa kulishwa. Makanisa mengi yana mfumo karibu unafanana. Kuna Sunday school. Tunaenda sawa? Okay. Sunday school, walimu wa Sunday school wanawafundisha watoto kwenye msingi wa kujua kwamba wao sio watoto wa kawaida, lakini ni watoto wanaokwenda na msingi wa Mungu. Ukifika kwenye elimu nyingine sasa, Sunday school inakuwa tofauti sasa na elimu ambayo Mungu anataka kumlisha huyu mtu ili akue sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Neno kugoshiwa, maziwa yasiyopunguzwa ukweli. Nisikilize, itakusaidia. Biblia imeturuhusu sana kuzipima roho. Na sio watu wengi sana wanajua nini maana ya kupima roho. Wengi wanatamani tu kupokea kitu na kila wanachokipokea hawakipimi. Na kwa nini hawakipimi? Wengi wamekuwa wavivu juu ya kufuatilia misingi inayoimarishwa katika neno la kweli. Haleluya. Na kwa sababu hiyo sasa wengi wanachukuliwa na upepo wa kila aina. Haleluya. Haleluya. Upepo maana yake ni elimu isiyotokana na Mungu. Wakristo wameenda kama watu watalii. Wamekuwa watu wa kwenda tuition kila mahali, tuition, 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 tuition. Saa hii kama tutasema tuwasache akina mama, wengine wana visaidizi. Hebu sema visaidizi. Ana chumvi kidogo, ana furuto kidogo, ana mafuta kidogo, ana maji kidogo, yamegoshiwa hayo. Huyo Mkristo kagoshiwa. Elimu aliyo nayo ni ya kugoshiwa. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho Yesu ni kila kitu. Yaani kila kitu. Yaani unajua nikisema kila kitu maana yake ana uzima, ana amani, ana kila kitu, kila kitu, ana utajiri tele. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo kwa sababu hawajatamani maziwa yasiyogoshiwa, kila siku watahitaji kusaidika, kufanya vile, kufanya vile. Nisikilize, sio mbaya, lakini mimi nataka nikwambie, huwa ufunuo haurudiwi. Hajasikia? Ufunuo haurudiwi. Yesu alimpaka mtu tope kwenye macho. Wewe nisikilize, utakuwa tu hata kama sio sahihi. Alimpaka mtu tope, hajarudia tena kupaka tope. Lakini saa hii mtu fulani akisema leo tunatumia chumvi, kwa hiyo akienda tena nchi nyingine anasema tunatumia chumvi. Jana ni ufunuo, kesho tena ni ufunuo. Kwa sababu ufunuo ni kitu cha muda. Bwana Yesu asifiwe. Kikishakuwa ufunuo sio kitu cha kwenda nacho, ni kitu ambacho kimetokea kwa sababu fulani. Haleluya. Kwa hiyo tunapotaka kusema hivyo, tunatafuta nini maana ya kugoshiwa. Kwa hiyo elimu iliyochanga ni maziwa yaliyogoshiwa. Hayana uwezo.
Kuwa hayati ya kugoshiwa inamaanisha wewe utakuwa mtu unayesema niombee, niombee. Sio nachukia. Wewe nisikilize, mimi nataka ukue. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa wachungaji siku za Jumatatu mpaka juma ngapi? Mpaka Alhamisi anabipiwa tu bipu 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 bipu. Wachungaji watanisaidia wako hapa. Unajua kwa nini wanaombipu wanajua Jumapili jana alipokea hela? Kwa hiyo anasema tu bipu bipu, ana hela leo, salio analo. Ile posho kidogo aliyepewa atakuwa ameweka simu hela yake. Atupigie, maana zile ni sadaka zetu. Huyo anakunywa maziwa yaliyogoshiwa. Hajakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa namna hiyo sasa kukua kwa kanisa kunachelewa. Kufanikiwa kwa mtu kunamchelewesha. Yaani kinamnyima Mungu, na shetani anajua kabisa. Kwa kuwa wewe ni mtu wa kupata msaada kidogo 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 kidogo, anakubalia na kuambia hiyo hapo ndio uko sawa. Hapo uko sawa, hapo uko sawa. Mtu mwingine ni mtu wa kusema tu mambo ya watu wengine, tayari kuna namna shetani anatumia huo udhaifu sasa. Anatumia huo udhaifu kukuchelewesha Mungu kukushika mkono na kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi huyu Ayubu anasema hivi. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Sasa nilitaka kujua huwapa akili. Neno huwapa akili maana yake wanaojifunza neno la Mungu kuna akili wanaipokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia hapa, hajasema pumzi ya Mwenyezi humpa. Amesema huwapa. Hawa ni watu wanaotaka kukua. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mtu unataka kukua, na jinsi gani utataka kukua sasa, lazima wewe pia mwenyewe uwe kiwanda cha kuzalisha kukua kwako. Haleluya. Msomaji wa neno, wewe unasoma neno mwenyewe. Lazima uwe na Biblia. Lazima ujiwekee muda, majira fulani lazima nifunge kila mawasiliano na mtafuta Mungu. Sio kila saa unakuwa free. Mtu anayetaka kukua hawezi kuwa free kila saa. Ndio maana watu wa serikali humkuti akiwa free kila saa, kwa sababu ni mtu yuko chini ya mamlaka, na sisi tuko chini ya mamlaka. Tunaenda sawa sawa. Mwenye mamlaka huyu wa upande wetu anataka tuwe tunajitenga wakati fulani. Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni alikuwa anajitenga. Wakati mwingine alikuwa anawaacha wanafunzi wake, anaenda hata wakati wameenda kwenye ule mlima wa mgeuko, maandiko yanasema akajitenga nao. Maandiko yanasema akaomba mpaka jasho yake ikawa kama hari za damu. Alafu maandiko yanasemaje? Mbingu zikafunguka, kukatokea na wakina Musa na Elia. Petro anasemaje? Tujenge vibanda vitatu. Ufunuo wanaopata ni wa vibanda. Umewahi kufikiri wewe unakuja kanisani kwa sababu unataka ubarikiwe? Nje ya baraka huji kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu unataka upone. Nje ya kupona huji kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu ni mzee wa kanisa. Nje ya kuwa mzee wa kanisa huji kanisani. Na unakuja siku ya zamu huji, nje ya hapo huji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa kiongozi unaelewa sifa za kiongozi. Lazima ujue njia na upite hiyo njia. Kiongozi asiyejua njia na hapiti hiyo njia sio kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umeshachaguliwa. Sisi ndani ya Kristo Yesu ni watu tuliochaguliwa. Kila mtu aliye ndani ya Kristo Yesu amechaguliwa. Kuchaguliwa maana yake nini? Tumekombolewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tukishakuwa tu watu waliokombolewa, maana yake tuna vitu ambavyo hatuviishi tena kama sisi, tunaishi kwa sababu Kristo anaishi ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Mwanzo. Pumzi, tunaangalia pumzi. Kitabu cha Mwanzo. Akili yako imetoka wapi? Kwa hiyo lazima uheshimu viunganishi vinavyokulisha hiyo akili yako ikue.
Mwana mtu anaishi maisha ya holela holela, inabidi umuulize Mungu, huyu mtu anaishi holela holela ana maana gani? Sura ya 2 mstari wa 7. Kumbuka tumetoka pumzi ya Mungu huwapa, sio humpa, huwapa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 imeandikwa namna hii: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Uhai wetu haupo kwetu, umetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukifanya dhambi unaondoka kwenye nafasi ya ulinzi wa kimbingu. Ukifanya dhambi, shetani pia sasa anapata uhalali wa kukushambulia pale ulipo. Ukifanya dhambi, haimpi shetani kazi kubwa sana kukushambulia. Na shetani kila siku shabaha yake ni kwa wale ambao wamesimama imara ndani ya Kristo. Hajasimama imara ndani ya Kristo, shetani hana vita na wewe. Ana vita gani na wewe? Kwa sababu wewe ni wa kwake. Kama wewe ukija kanisani unanung'unika, wewe ni wa kwake. Ukija kanisani unasinzia, wewe ni wa kwake. Ukija kanisani unajuta, unaangalia saa, hasa zile ibada za asubuhi. Sasa mimi sina shida na ibada za asubuhi, na shida na wewe. Unakuja ibadani kila saa unanyanyua mkono, mkono wenyewe hata saa haina. Mchungaji haoni muda umeisha. Mchungaji, unaenda wapi? Hebu muulize jirani yako, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Na watu wakitoka ile ibada ya kwanza, sasa sio kwamba mimi napenda ibada ya pili. Wakitokaga ile ibada ya kwanza, wanatoka kama wamefukuzwa. Yaani kama huku kanisani kuna polisi, kwa hiyo wanatoka mita. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Na shetani akijua kwamba huna muda huku, anakusubiria pale mlangoni. Wewe toa hicho sadaka yako kidogo, ukishamaliza njoo bana, utanikuta pale. Hata kipindi cha fellowship hutakubali kushiriki. Unajua sio upendi. Sasa wewe umetumikishwa huko kwa sababu unakunywa maziwa yaliyogoshiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukisikia wenzako wanakutana saa fulani kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, unasema hawa hawana kazi. Wewe una kazi. Gari lolote lisiloenda garage itamfia mwenye gari porini. Gari yoyote isiyopitia sheli kuweka mafuta, uwe na uhakika baada ya muda utaita boda ikuletee mafuta. Maisha ya Wakristo wengi yamekaa kwenye kiwango ambacho ni ya kunywa maziwa ya kugushiwa tu, na shetani anajua kabisa. Mwingine ana ugonjwa wa kukwazika tu, ana ugonjwa wa kukwazika tu, yaani ugonjwa wake ni wa kukwazika tu. Yeye hakubaliki kwamba mtu mwingine kasema neno, yeye anataka tu ni yeye tu akisema jambo, au yule mwingine akisema aseme sawa sawa na anavyotaka yeye. Jamani, mbinguni huku ndio tunaongozwa kwa sheria za ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tunaongozwa kwa sheria za ulimwengu wa kiroho, ni lazima tukubali Roho Mtakatifu ndio awe kiongozi wetu. Jamani, Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisani, kama upako umeshuka, hatuna kazi makuhani, tunamruhusu Roho Mtakatifu anafanya kazi. Lakini mwingine baada ya muda, Yesu alitoa agizo akasema, njoni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Wewe una furaha gani? Umekuja kanisani unaumwa mgongo, alafu unatoka haraka unawahi, unasema mchungaji anafanya ibada ndefu. Na hata ukitoka, badala ya kusema ngoja nimpitie mchungaji hata anibandike mkono, wewe unawahi unakimbia. Kwa nini? Shetani amekushika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine anachotumia shetani, anakupofusha akili usikue. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la tatu, anakupofusha akili usikue. Kupofusha maana yake Hauoni kilicho stahiki yako. Anakupofusha. Anakupofusha. Haleluya. Haleluya. Unataka kujua upofu wa kwanza? Unakuwa kuna mahali unajua Yesu yupo, lakini mahali pengine Yesu hayupo. Umepofushwa. Na ukishafika kwenye hiyo kiwango, shetani sasa kwake haimpi kazi ngumu. Maana ukifika mahali sasa ambapo wewe unafikiri ndio Yesu yupo, kama kule ufunuo unaotembea ni ufunuo ambao sio wa Yesu, wewe unafikiri ndio Yesu yupo, umeshapofushwa. Hajasikia. Utasikia tu. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 4. Anakupofusha akili. Shetani anakupofusha akili. Akishakupofusha huwezi kuona kile ambacho ni cha mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4. Ule mstari mdogo wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasiamini, wasioamini, wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Turudi kwenye pointi hapo. Angalia mstari wa 3. Narudi kwenye mstari wa 3 kwa ajili ya mtu fulani. Anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika. Hebu sema kusitirika. Hebu sema kusitirika. Neno kusitirika ni kujificha. Tunaenda sawa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imesitirika. Imesitirika. Anasema ikiwa injili yetu imesitirika, akatupa aina ya watu ambao kuna kitu kimefanyika na kikawapelekea sasa injili ya kweli ikafichwa machoni mwao. Haipo sasa. Anatafuta vitu vyepesi vyepesi vyepesi, kitu nyepesi nyepesi. Anataka injili ya kuambiwa barikiwa, sikatai, ni haki yetu kubarikiwa. Barikiwa. Unaitikiaje? Hebu sema amen. Ehe, si ndio hivyo, usikatae, tuko darasani hapa. Okay. Unabarikiwa kwa lipi? Unataka kujua namna ya injili ilivyositirika. Barikiwa, amen. Nikikuuliza swali, unabarikiwa kwenye eneo lipi? Unasema nataka tu baraka zote. Nipe aina ya baraka. Huku ni Singida, nadhani bado huku hakujakucha. Unaambiwa nyota yako imeibiwa. Wangapi wamewahi kusikia? Kusikia tu kwamba umeibiwa nyota. Ehe. Naomba nikuulize swali. Kwa nini usiulize? Kwa sababu nyota sio moja. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ziko nyingi. Mama, wewe una miaka mingapi? Simama kidogo. Ngoja nikutumie kama sample. Njoo, njoo sogea. Usijali, hautapotea. Takuwa tu kidogo kidogo. Naomba maiki. Wewe una miaka mingapi?
54.
Eh?
54.
Mpe ashike hiyo maiki. Hana pepo, hawezi kuanguka.
Na miaka 54.
Okay, mimi nimekuja sasa, unataka kujua kwamba injili imesitirika na kuambia nyota yako mama imeibiwa. Kwa nini usiniulize nyota ya nini? Haya, okay. Nyota ya uzao. Wewe bado unataka kuzaa?
Hapana.
Sasa kwa nini usingeniuliza sasa? Sijajua kama watu wanaelewana hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Okay. Nyota ya kupendwa. Wewe bado unataka kupendwa huko mtaani? Si ndio? Si hapana. Sasa ndio ulipaswa mtu akikwambia tunarudisha nyota, na unakuta kabisa watu ni hawa hawa, ili ujue injili ya kweli imesitirika. Wakiambiwa tunarudisha nyota, wanasema inawezekana eti nyota yangu imepotea, inawezekana eti. Sasa mama mzee kama huyu anakuja anaambiwa tunarudisha nyota, kwa nini usiulize tuandikieni nyota mnazorudisha? Halo? Kwa sababu kama ni ya kuzaa, huyu mama hana shida ya kuzaa. Na yeye amesema amen, rudisha nyota, napokea. Anauliza unapokea nini? Kuzaa. Nenda kakae bwana, Mungu na akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema ikiwa injili yetu imesitirika, maana yake anaongea kwa watu ambao hawatafuti kujua haki zao na wakati wa wao. Tunaenda sawa? Kwa hiyo huyu mtu anataka tu akisikia kitu fulani anasema ndio na mimi nahitaji. Sasa basi tukisema jamani tunagawa chakula, hata basi kwenye pombe twende. Haleluya. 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 Kwa hiyo lazima ujipambanue. Injili ya kweli, unajua injili ya kweli haijakataliwa pia kupima. Tunaenda sawa jamani? Kupima. Haleluya. Hivi ukienda bombani wanachota maji, na wewe una maji nyumbani, na wewe unataka kuchota maji kwa sababu umekuta bomba fulani linatoa maji. Kwa nini usiulize maji haya na yale ya nyumbani kwangu tofauti yao ni nini? Wewe unamwagiwa tu. Asikie nafahamu. Unamwagiwa tu. Unamwagiwa tu. Unasema tu nataka maji. Mama, una dumu ngapi? Ziko mbili ziko nyumbani zimejaa maji, lakini nataka maji. Tufanyaje sasa? Anasema imesitirika kwa hao. Sasa anasema kwa hao. Kwa hiyo kuna kundi ambalo kila siku hawakui. Anasema ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Haleluya. Haleluya. Na kwa sababu watu wanataka kupotea, Mungu ni wa ajabu sana. Ngoja nikupe siri ya Mungu. Mungu akitaka, akijua kwamba wewe unataka kufuata mambo ya kipuuzi, anakusukuma, anakuacha. Ni mwingi wa rehema, lakini ni mwenye wivu. Tunaenda sawa? Yaani wewe unataka mambo ya kipuuzi, anakuachia mambo ya kipuuzi. Unasema, ah, mtumishi, Mungu ananiachia mambo ya kipuuzi. Warumi sura ya kwanza. Anakuachia mambo ya kipuuzi. Unakuwa tu wewe ni mtu wa puuzi, puuzi anakufa. Yaani leo hii tunagombana juu ya ndoa za jinsia moja, tunagombana juu ya ulawiti, tunagombana tunasema hii ni roho chafu. Ni watu wamemkataa Mungu. Na watu wakishamkataa Mungu, Mungu anawaacha hao watu. Warumi sura ya kwanza. Hujafungua mstari wa 24. Warumi sura ya kwanza. Umefungua mstari wa 24. Hajapata, ndio angesoma.
Warumi mlango wa kwanza mstari wa 24. Neno la Mungu linasomeka hivi: Kwa ajili ya hayo
Ndio. Kwa ajili ya hayo sasa.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao.
Hebu sema kwa ajili ya hayo. Kwamba mtu anataka nyota irudishwe. Nyota, rudisha nyota yangu. Na unajua kwa kuwa unataka nyota, hata ukiambiwa huwa mtoto wako nyota inarudi, unasema sawa, kwani mtoto huyu mama si atazaa tu. Wewe mwenyewe tukienda hata kwenye sadaka yako, wewe sadaka mwenyewe mwizi tu. Ukiambiwa toa sadaka, unajikuna, unajikuna. Wacha ngoja irudiwe sasa, waseme jamani kuna sadaka nyingine ya pili hapa tunataka tutoe. Unapiga miayo ambayo haipo usingizi.
Unajua hii kanisa sasa, hii kanisa imeshakuwa la biashara. Yaani unaandika message ndefu mpaka mwenyewe unakonda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ukienda kwa mganga, wale walioenda kwa mganga najua wako hapa. Unamwambiaje mganga ukifika kwa mganga? Fanya yote. Yaani toa ile, toa, yaani maliza yote. Alafu akimaliza wengine anawafanyaje? Eti Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani toa ile dawa yote. Yaani ile dawa. Sasa dawa yote ipi? Kwanza unajua ipi? Sasa huko duniani Mungu kwa ajili ya hayo sasa. Endelea kusoma.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Hebu sema tamaa za mioyo yao. Neno mioyo yao, mawazo yao. Mioyo, ukisiona kwenye Biblia ukiona mioyo, maana yake mawazo. Haleluya. Mungu aliwaacha. Wanaendelea hayo. Endelea.
waufuate uchafu,
Waufuate uchafu
hata wakavunjiana heshima miili yao.
hata wakavunjiana heshima miili yao. Natosha. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbinguni Mungu anaweza akakuacha. Unaenda kwa mganga, unachanjwa chale, unachanjwa paka na usoni, alafu unamwambia sasa hii ya usoni usichanje sana itaonekana. Lakini huko kwenye makalio hata ikikatwa kwa kisu, kwa sababu naweza kuficha. Ukienda kwa baba wana hirizi ambazo hawaruhusiwi kuvua suruali mpaka bafuni anatembea na suruali. Yaani bafuni anaenda na suruali. Akiacha tu suruali hirizi inaweza kadondoka. Wanatunza nini? Wanatunza maisha. Naambia unajua kila kitu ni siri bana. Siri ni ya watu wawili bana. Mimi na mganga wangu bana. Huku kwenu ninyi mmeokoka, hamwendi kwa waganga. Nadhani si sawa sawa jamani. Huku si hamwendi kwa waganga. Si hamwendi kwa waganga jamani. Mbona mmenyamaza kama mmetakasika? Si hamwendi kwa waganga jamani. Eti mama wanaenda kwa waganga huko? Wapo wanaoenda. Wapo wanaoenda. Hapa kuna bwawa nimeona lina samaki. Mimi nimewahi kufanya biashara ya samaki. Samaki moja akiharibika wanafanyaje? Sasa kama wako wanaoenda, maana yake mimi sijasema mimi naenda, ila wako wanaoenda, ila mimi siendi. Hajasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuacha sasa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Mungu aliwaacha. Oh, yaani Mungu anakuacha kabisa. Anakuacha kabisa. Anakuacha kabisa. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Sura ya 4 mstari wa 7. Neno la Mungu linasomeka hivi. Haleluya, haleluya. Mstari wa 7 anasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Sema amen. Mkeshe katika sala. Mkeshe katika sala. Mkeshe katika sala. Kukesha katika sala kunanisaidia mimi kujua kwa saa nisiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Sasa shetani anachofanya, anakunyang'anya maombi. Narudia, usijali, si amekupofusha akili, anakunyang'anya maombi. Kosa likitokea unanyosha kidole kwa watu, lakini wajibu ulikuwa unayo wewe, una nafasi ya kuomba.
Anasema Mtume Petro anasema mwisho wa mambo yote umekaribia. Sasa kesheni katika maombi, maana yake katika sala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikuuliza hapo ulipo na maisha yako yalivyo na yalivyochanganyikeni, hata kutenga muda tu kidogo ya kuomba na kujiweka mbele za Mungu kwa ajili ya maisha ulio nayo na yanayoendelea, kama kanisani tu huku ukai, utasema uongo tu kwamba wakati mwingine naomba. Maombi haijawekwa kuwa ya kanisa fulani. Maombi ni ya kila aliye wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu aliye ndani ya Kristo msingi wake unajengwa kwenye maombi. Haombi, amejitengenezea fursa ya shetani kumshambulia. Lakini anayeomba, kwa nini Yesu alisema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni? Kuomba kunamsaidia muhusika mwenyewe. Kwa hiyo asiyeomba nini kinachompata? Lakini ili sasa shetani akupofushe, anakunyima kuomba, anakunyang'anya kuomba. Hauna muda wa kuomba. Hata utakaji kuomba. Kwanza ukisikia watu wanaomba unawaambia, hivi mnaombaga nini? Hii kitu mnayoombaga siku nyingi. Kwa nini hii kitu huyu Mungu amesafiri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Jambo la nne. Jambo la nne. Twende taratibu. Nataka nimalize alafu tunaenda kwenye maombi. Sema amen. Sitakuchelewesha, nipe tu nusu saa kutoka sasa. Jambo la nne. Jambo la nne. Ombea. Jambo la nne. Shetani. Jambo la nne. Shetani anaingilia mpango wa chakula unachokula ili kuingilia kusudi la Mungu juu ya kukua kwako na juu ya kufanikiwa hapo ulipo. Shetani anaingilia mpango wa chakula. Haleluya. Mpango wa chakula unachokula ili kuingilia kusudi la Mungu ya kukua, ili ni kufanikisha hapo ulipo. Shetani anaingilia mpango wa chakula. Amesema mpango wa chakula. Mpango wa chakula. Mpango wa chakula unachokula ili kuingilia kusudi la Mungu ya kukufanikisha hapo ulipo. Kitabu cha Mithali sura ya 22. Mithali sura ya 22. Mithali sura ya 22. Mstari mdogo wa 6. Mithali sura ya 22 mstari mdogo wa 6. Shetani anaingilia mpango wa chakula unachokula ili kuingilia kusudi la Mungu ya kukufanikisha hapo ulipo. Mstari wa 6 anasema hivi: mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ngoja nikurudishe kwenye ufahamu. Malezi ni aina ya chakula. Ili mtoto akue, kuna aina ya chakula ambacho sasa shetani anawahi. Okay. Ngoja utafahamu tu. Kila mwalimu wa Sunday school ana vita kuliko unavyofikiria. Hajasikia. Vita vyake ni nini? Ni kupotezewa network ya anachotaka Mungu kuingiza ndani ya wale watoto. Na Namba moja hiyo. Namba mbili, kila mzazi wa kike, shetani anaingilia mpango ambao ni sahihi kwa ajili ya mzazi wa kike kulea watoto. Kwa hiyo kila mtoto anaacha kulelewa na mzazi mmoja, na wazazi wote wawili. Adui anaingilia kati, anavuruga ndoa. Lengo la shetani sio kuvuruga ndoa, hana shida na mke na mume, ana shida na aina ya chakula kinachotakiwa kulishwa kwa watoto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo badala ya sasa mzazi yule ambaye anapaswa kusimamia nasaba za watoto, kusimama kwenye ile nasaba ya kweli, anakosa utulivu, hana utulivu. Akitafuta utulivu anachoka. Anachokaje? Hana amani na mwenzi wake. Kwa hiyo mchana kutwa anawaza juu ya hali yake na mwenzi wake. Majukumu ya kulea anaweka pembeni. Shetani amefanya nini? Ameingilia aina ya namna ya chakula iliyobeba kusudi la Mungu isiingie kwa huyo mtoto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4. Utanielewa tu, hata kwa kuchelewa utanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Sura ya 4 anasema hivi, mstari wa kwanza: wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Sio sikilizeni malezi. Ngoja nikupeleke sura ya 6. Sura ya 6. Sura ya 6. Anasema hivi, mwanangu, mstari wa kwanza tena, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako, ikiwa wewe na mgeni mmepana mikono, maana yake mmepeana mikono, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Huyu sasa, huyu mlezi wa sura ya 6 na mlezi wa sura ya 3 ni walezi wawili tofauti. Anasema umejuaje? Nimejua. Sura ya 3, turudie kwenye ile sura ya 4. Sura ya 4 anasema, mwanangu, yasikilize mausia ya baba yako. Okay. Baba anapohusia ni tofauti na kulea. Huku kwenye sura ya 6 anasema hivi, mwanangu, kama umekuwa mdhamini wa rafiki yako. Huyu sasa sio anatoa ushauri, huyu hatoi mausia, anatoa sasa njia iliyo sahihi ya kutoka mahali uliko naso. Huyu ni mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 14 kitabu cha Mithali. Usijali, mimi sijachoka, wewe usichoke. Kuna kitu Mungu anataka kukupatia. Sema amen. Sema amen. Sura ya 14 mstari wa kwanza. Soma tu wewe, maana sasa nikisoma soma mimi saa nyingine unaweza ukasema hii Biblia sio. Mwanangu, naandika karatasi, nitakupa hela ya daftari, tukishatoka nifuate pale ofisini. Karatasi itachukuliwa na upepo. Tunatoaga hata sadaka zingine, sio lazima tujipange. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fanya namna hii. Mshike jirani yako, mwambie funguliwa macho. Shetani anaingilia aina. Shetani anaingilia mpango wa chakula unachokula. Kwa nini ni mpango? Tukikaa baba na mama, kuna vitu tunaelekeza ambavyo vile vitu havimpotezi huyu mtu, kwa sababu huyu mtu sasa tunamjenga kwenye msingi ulio imara ya kumpendezesha Mungu. Sema amen. Sura ya 14 mstari wa kwanza nisomee.
Mithali 14 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake.
Hebu sema hujenga. Hebu sema hujenga. Hebu sema hujenga.
Hujenga.
Hebu sema hujenga.
Hujenga.
Okay. Kisichojengwa.
Bali aliye mpumbavu Huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Kwa hiyo akiamua kuwapoteza watoto, yuko kwake, yuko kwa mama. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani akiamua kwamba hawa watoto wakawe wezi, unajua anafanyaje? Sema Mtoto akileta shilingi 1000, mama mwenye hekima anamuuliza, umeletea 1000? Asante mwanangu, kaa hapa. Umetoa wapi? Mwambie jirani yako, umetoa wapi? Umetoa wapi? Yule mtoto inabidi atoe maelezo ya kutosheleza. Sio tu kwa sababu eti umeleta zawadi kwa mama. Wamama wapumbavu wanabomoa nyumba zao. Wanabomoaje? Mtoto ameleta nguo, unapokea nguo wewe mama, wakati hujui huyo mtoto akachukua hiyo nguo kutoka wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie umepokea ngapi? Unashangaa. Kitenge kimeletwa, sawa, mimi sina shida na kitenge. Mimi na shida na chanzo cha kupatikana kwa kitenge. Mnanisikiliza anachosema kina mama? Na shida hiyo. Mstari wa 14, sura ya 14 anasema hivi: kila mwanamke aliye na hekima, kazi ya hekima ni nini? Kazi ya hekima ni kupambanua mambo yaliyoko na mambo yanayokuja. Ndio kazi ya hekima. Kazi ya hekima ni kujenga kitu kitakachokuwa bora sasa na bora baadaye. Haleluya. Kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa. Anasema hivi, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Nyumba ni nini? Hakuna nyumba isipokuwa kuna watoto. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sasa analelewaje kama mama hana hekima? Mwae kujua mama wasio na hekima. Unajua wanafanyaje mama wasio na hekima? Wanafanya hivi. Ngoja nikupe hata wakina mama wawili. Watoto wakikosea, badala ya kuadhibu, anawaambia msifanye hivyo kwa sababu baba yenu hapendi. Huyo mama wa kwanza. Emsema mama wa kwanza. Emsema mama wa kwanza. Mama wa pili yuko hivi. Akijua mzee wake anakuja na mzee wake ni mkorofi, anaambia baba yenu, si mnamjua ni mkorofi, huyo hapa anakuja, jifiche. Huyo mama wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Jificheni. Hao mama wote wawili ni wamama, wamevaa sketi wote. Wote wameolewa. Wote wanajenga nyumba zao. Hebu tumtafute aliye na hekima kati yao ni yupi? Aliye na hekima ni yupi? Kwa nini? Kafanyaje? Ngoja nikuletee mama watatu. Ngoja nikuletee mama watatu. Mama watatu. Mtoto wake akikosea hamngoji baba. Kinaeleweka sasa hivi. Haleluya. Haleluya. Yaani mtoto akija anawahi kwa baba, baba akija mtoto anawahi kwa baba kwenda kutoa lao shtaka kama atapata pole. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Na baba mwenye hekima naye akimfikishia huyo mtoto, akifikisha shtaka, anamwambia nenda kaleta na fimbo mbili. Umechapwa na mama yako eh? Fimbo ngapi? Amenichapa fimbo 5. Kwa hiyo inakuwaje? Mkaleta tena fimbo mbili. Sasa mtoto atajiuliza, mbili za nani sasa? Usikute zinakuja kwenye huu mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wamama wote wawili, wa kwanza anayewaambia watoto wake jificheni maana baba yenu amekuja. Au baba yenu, jamani, baba yenu yuko hiki na kile na kile na kile na kile. We mwangalie jirani.
Yako, mwambie ni wewe ni. Unajua baba yenu. Baba yenu unajua ni mkorofi sana eh? Unajua baba yenu. Jamani, baba kama huyu asije akawaoa. Mwangalie jirani yako. Mwambie baba kama huyu asije akawaoa. Haleluya. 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 Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake. Kwa hiyo shetani anachofanya, yule mwanamke sasa mwenye hekima, shetani anaingilia kati pale, anamkosanisha na mume wake. Huyo mama mwenyewe kama huyu sasa ndiye mtolea mfano hapa. Kukitokea kurukushani kidogo, kukakwanguana vyombo kwenye kabati, anasema mimi naenda kwetu. Mchungaji, unasema mimi naenda kwetu. Ningekuwa nimekuoa na mimi nakwambia na mimi naenda kwetu. Kila mtu aende kwao. Kwa sababu sisi tulikutanishwa na kwa sababu wewe kuwa mke wangu. Okay, sawa. Wewe unaenda kwenu? Okay. Sawa. Sasa mimi na mimi naenda kwangu. Naenda kwetu. Tunagawanyikia pale getini. Wewe unaenda kwenu na mimi naenda kwetu. Wewe unaenda wapi kwenu sasa? Unaenda wapi kwenu? Hebu angalia jirani yako. Mwambie umejiangalia, hata si ukajiangalia kwenye kioo. Wewe ni wa kwenda kwenu? Wewe ni wa kwenda kwenu? Kwa nini hata usimwambie shetani hivi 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 unataka uniondoe hapa nisiwalee watoto wangu? Mimi ni wa kwenda kwetu. Nenda hapa kwenye kioo, kama hamna mtu anayekuangalia, nenda kwenye kioo mwambie, wewe dada, wewe ni wa kwenda kwenu. Wewe ni wa kwenda kwenu. Kwani nani anakuambia ukienda kwenu ndio unaenda kuwa sasa bikira tena? Eti mama, unaenda kwenu unaenda kuwa bikira tena, unaanza binti mdogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anakuletea sasa vindimbwendumbwe ndani ya ndoa, anakuhangaisha ili usilee watoto katika njia iwapasayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaanza kuhangaika badala ya kujenga nyumba yako sasa. Unajenga upuuzi. Sasa hapo lazima utahitajika kuombea akili yako ipasavyo. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo. Malezi, tunaendelea kuangalia malezi. Shetani anakuwa rafiki yako, wewe anakushawishi kila saa. Anakuja anaingia kwenye ufahamu wako. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Naomba mtu asome aliyepata. Tunakwenda kuomba dakika 5 tu sasa. Tunakwenda kuomba. Kitabu cha Mwanzo, cheki shetani anavyoingilia mpango wa malezi, mpango wa chakula. Soma mama.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Mpaka wa 7. Sawa.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Ndiyo.
aliowafanya Bwana Mungu.
Ndiyo.
Akamwambia mwanamke
Akamwambia mwanamke, hebu sema ati.
ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu?
Ngoja dada, hebu sema ati.
Ati.
Wangapi wameshaambiwa kwenye ndoa zao ati? Ati mume wako anakununuliaga hata nguo za ndani? Ati. Hivi akijaga anakujaga saa ngapi? Ati. Hebu sema ati. Hebu sema ati. Unajua ni mshtaki huyo. Neno eti maana yake anamshtaki Mungu kwa Adam na Hawa. Na njia mojawapo ya kumshtaki anamwambia eti kitu fulani huwa kimefanyika, na je, mmefanywa kitu fulani? Ati. Ati sio neno lililo sahihi. Familia ngapi zimevurugika kwa sababu ya neno ati? Ati wewe mtu mzima tu, wewe unakujaga tu, mimi napokeaga koti tu. Ati wewe hivi wewe ukoje? Ati wewe eti.
Anakuja mtu kwako mama, anakwambia hivi, wiki hii mmekula nini na nini na nini na nini na nini. Kwa nini usimwambie haraka? Kwani wewe unatununulia? Kwa sababu huyu mtu kaenda, shetani kaenda kwenye fikra ya chakula. Ati Bwana Mungu amekwambia nini? Kwa nini huyu mtu aliyekuja kwako akakwambia eti nyie mnaishije na mume wako? Eti mnaendeleaje? Watoto wenu wako wapi saa hii? Alafu na wewe unafungua bakuli lako bila kuweka hata handbrake. Unajua, kwanza unajua mume wangu huwa hanipendi, unajua siku hizi unajua anachelewa, siku hizi anakuja hata nanusaga koti lake linakuwa na perfume fulani eti, alafu sijawahi kuona hata hiyo perfume. Msema ati una huyo mume tena, umepotezewa kwenye ati. Kwa hiyo maisha yako yanakaa kwenye ati, wakati kama ungejua kwamba hii ni mbinu ya kuzimu. Mtu akikuuliza tu eti mnaishije, unamwambia stop. Mwambie jirani yako stop. Unamfanyia hivi. Akwambia una maana gani? Unamwambia inatosha. Leo nimeshiba chakula hicho unachotaka kuni. Nimeshashiba. Mwambie jirani yako nimeshashiba. Huyo mtu atarudi huko mtaa kwako? Eh? Eti atarudi? Umewahi kumwambia mtu namna hiyo alafu ukamwona akarudi kwako? Mwingine ndio mwisho wa kuonana naye, ndio utajua ni shetani alikuwa ndani yake. Na sasa kwa sababu Wakristo hawana namna ya kuomba kama kule tulikosema kwamba mwisho wa mambo yote umekwisha kukaribia, kwa hiyo tukeshe kwa maombi. Na kwa kuwa uombi, hugundui kwamba huyu ni shetani, huyu ni ibilisi, anakuja kunivurugia familia yangu, anakuja kunivurugia mfumo wa kulisha watoto wangu ili wakue, wafike kwenye lengo ambalo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa namna hiyo sasa baraka ya Mungu kwenye hiyo familia inakuwa hamna. Kwa sababu kila familia yenye vurugu hakuna maombi. Hajanisikia. Jaribu kuomba wakati umegombana na mtu ambaye unaishi naye. Uombe. Ukiomba, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa siku ya leo. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Ghafla yule uliyegombana naye huyo hapo amesimama mbele yako. Kwa jina la Yesu, pepo la huyu mtu kwa damu. Sawa. Mbinguni anakuambia umepoteza network. Network inapotea. Simu inapoteza, inakata line, inakata minara yote. Lakini kama ungekuwa unajua kwamba hata hii tu kwamba sipendani au sina ushirikiano na fulani, hii ni roho chafu. Haleluya. Na tutawaombea pia hata watu wanaokwazika. Au hujajua, muulize jirani yako, mwambie si unakwazika kwazika. Muulize basi. Mwambie si kawaida yako wewe unakwazika kwazika. Hataki kujibu. Hataki kujibu. Unajua fulani amenikwaza, yaani fulani amenikwaza, yaani amenikwaza. Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, ole wake kwake yeye asababishaye makwazo. Wewe unaogopaje makwazo? Yesu alikwazwa lakini hajaacha njia ya msalaba. Wewe unakwazwa tu kidogo, yaani unasema yaani fulani, mimi nikimwona fulani nataka kutapika. Si utapike sasa tuone umetapika nini? Unajua hii nisimuone fulani, yaani nasikia kichefuchefu. Umechafukia na nini sasa? Umeanzia upande gani kuchefuka? Hebu soma baba.
Korinto wa kwanza mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka 7.
Ndio mwinjilisti.
Basi ndugu zangu, kwa habari za karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Ehe. Ndio.
Mwajua kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa na kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa.
Sawa.
Kwa hiyo
Kama mlivyo
ongozwa.
Sawa.
Kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa.
Sawa.
Wala hamwezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Ehe.
Basi pana tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule.
Ndiyo. Pana Tofauti ya karama, bali Roho ni yeye yule.
Tena pana tofauti ya huduma, na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Ndiyo Baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila, anasema hivi, lakini kila mmoja hupewa. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukiolewa kwa mfano, au unaishi na mtu fulani, ni lazima ujue karama aliyobeba. Tunaenda sawa? Okay. Ni rafiki yako. Tafuta kumuuliza Mungu karama ya huyu mtu ni nini, ili usimkwaze kwenye karama yake. Nisikilize, itakusaidia sana. Kama umepewa kuwa rafiki na fulani, muombe Mungu akufungue macho ya ndani ili ujue huyu ninayeishi naye mfumo wake ni nini na maisha yake, ili yanifae na mimi ni nini. Sema amen. Kwa sababu ulichokibeba wewe mimi sibebi, na hicho ulichobeba wewe ni faida kwangu, na mimi nilichobeba ni faida kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunaenda kwenye swala la familia, tucheki tu swala la familia. Ukiona mume haombi, inamaanisha Mungu amempa mke wake mzigo wa kuomba. Ataomba zaidi kuliko yeye, kwa sababu anawekeza kwa ajili ya mume wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na lazima ujue kwamba hivi ni vitu vinagawanywa na Roho yeye yule, ila kwa kufaidiana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta umechukuliwa labda na mtu ambaye ni wa hasira, ni safi kabisa, mtu safi kabisa, yaani ni mtumishi wa Bwana, tatizo lake hasira, tatizo lake hasira. Unamfanyaje huyu mtu? Hatumbadilishi mtu, tunabadilisha mwelekeo kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ndio unaotupa kujua namba hii inatakiwa itumika kwa namba hii, namba hii inatakiwa kutumika kwa namba hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame. Asante kwa sababu tutakushukuru wewe. Asante kwa sababu ya sadaka ya mtoto wako ambaye Bwana unampa kwenda kukutolea sahihi. Wengine wamekwisha kutoa muda wa asubuhi, lakini saa hii kuna ambao wanakwenda kukutolea. Lakini bahasha hizi tunazinyunyizia damu ya Yesu, watazibeba kwenda manyumbani mwao, watakapozirudisha kesho, husika na ushughulike na mahitaji walionayo. Mungu, tunajua ulisema kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ya 50 mstari wa 23, atoaye dhabihu za kunishukuru ndio anayenitukuza, naye utengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha njia ya wokovu wake. Katika jina la Yesu tunapokwenda kukutolea sadaka ya kushukuru kesho, sisi kama huduma tunaungana na wenyeji tukikushukuru kwa sababu kuna kitu kikubwa umetufanyia. Ile kwamba tumefika nchi hii, Mungu umekwisha kunisemesha juu ya vita vilivyoinuka wakati tunakuja, lakini Mungu ukatuvusha kwa sababu wewe ni Bwana. Jina lako na lihimidiwe. Hivyo Mungu, tunazinyunyizia damu ya Yesu hizi bahasha ili mtoto wako anapoipokea na kwenda nyumbani, Bwana ukaseme naye. Wakati mwingine ataambatanisha na maombi yake na mahitaji yaliyo nayo. Damu ya Yesu ikamfungua ufahamu wake, asiandike mahitaji yasiyotokana na mpango wa kwako. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote waseme amen.